Wako site, wengine wamekuniniwa na kuchimba. Nikamuuliza madam, vyoo vingapi hapa, ameniambia sita na hivi viweko ni sita kwa kwenye finishing. Do you think we can make something better?
Hivi kwa ujumla wake, Mheshimiwa Waziri, mi of course naelewa kwamba
Aha. Mwalimu mkuu.
hii ni shimo
Na lile washafikia. Haya yote hawajayafikia. Kwenye site walimu wapo, ndo halina mwenyewe level kama ya kula aliofikia.
Hii shida
Ni kuchimba chini na finishing na kutiwa tiles. Nataka tufanye umoja. Hivi vyoo saba inaonekana mbona kitatu.
Hapo tuko saba.
Hii ni kwa juni
Hapa Kokotoni.
Kokotoni.
Mkokotoni.
Sasa Mwalimu Juma na yeye ndo hayo ndio mwambia kazi.
Ndio. Kwa jumla yake pana vyoo nane hapa.
Nane.
Hapa viweko vinane, viwili ni vya maandalizi, sita ni vya msingi vilivyo ilivyo kikawaida, lakini wamevichanganya pamoja.
Ya walimu maandalizi,
Sijui imefahamika?
Kwa hiyo vile viwili pale katikati ndio vya maandalizi.
Ehe, viwili vya maandalizi alafu sita ndo vya msingi.
Okay. Vile tulofikiria mwanzo.
Kwa hiyo vyote vinakuwa vinane.
Shimo nyuma. The same level kama kule.
Moja tayari, moja
Kule. Kwa hiyo inakuwa hai.
Eh, namisha ikishatoka hapa inaenda zake kule.
Inakuwa haina shida. Okay.
Ni transit tu tunasema.
Haya. Hebu jitambulishe nikujue vizuri. Ah ah,
Manager.
Ehe, umefikia hatua gani kwenye ujenzi wa vyoo?
Ujenzi wa vyoo vingi viko hatua hii. Vyoo ambavyo hatujaanza ni Tumbatu, kuna vyoo 18. Lakini kwenye
Ulianza ujenzi lini wa vyoo vyote?
ilikuwa ni Januari tarehe 31.
Eh?
Januari tarehe 31.
Januari tarehe 31. Unakabidhi lini?
Hiyo nategemea tarehe 21 mwezi wa saba.
Eh?
21 mwezi wa saba.
Tarehe 21 mwezi wa saba ndio mnaukabidhi kutokana na mkataba. Utakuwa ushamaliza kweli?
Ndio itakuwa kwa spidi, kwa sababu kutokana na pesa itafika muda huo.
Pesa unadai shilingi ngapi wizara ndio kwa kulipa? Umelipwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Asilimia mpaka sasa hivi itabidi nimcheki mwenzangu yule ambaye amesema tarehe.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe hujui kiasi cha pesa utolipwa, halafu unasema una shida ya fedha kweli?
Ndio, kwa sababu mimi nakuwa niko site.
Huna shida ya fedha. Kama una shida ya fedha ungalijua unadai shilingi ngapi na umelipwa shilingi ngapi kutoka serikalini.
Unajua mimi nakuwa niko site muda wote, kwa hiyo kuna mwenzangu ambaye anadili na ambao leo amepata dharura hajaja.
Eh?
Mwenzangu ambaye anadili na mambo ya ofisi anakuwa hajaja leo. Yuko site.
Tarehe 21 mwezi wa saba unathibitisha unanikabidhi vyoo vikiwa tayari.
Ikiwa pesa imeshapatikana ambayo tunaomba.
Sasa hujui hata kiasi gani unatudai, hujui tumekulipa kiasi gani. Utajuaje kama una shida ya pesa? Maanake hatujui tukusaidieje. Ungaliambia mimi nadai hichi na mpaka sasa nimepewa kiasi hichi, ningalijua nikusaidieje katika utaratibu wa malipo. Lakini ikiwa wewe mwenyewe hujui mimi nakusaidiaje? Basi kwa vile hujui pesa gani umelipwa na wizara, hujui kiasi gani, mimi ninavyotaka tarehe 21 kazi umenikabidhi. Tena iwe imekamilika katika yale makubaliano ambayo tumekubaliana. Injinia, hivi vyoo vinatiwa dari,
Ndio, yes, eh. Ina
vinawekwa rafu juu, sio? Haya, tuende tukaone hivyo vyoo.
Mkuu, samahani, hivi kitarehe mliokubaliana kwenye mkataba ni tarehe 21 au tarehe 22 mwezi wa sita ambao ni kesho, engineer?
Naam. Hojia. Tarehe ngapi mkataba mlikubaliana?
hapa kwa kazi hizi ni miezi 6 kamili. Sasa tarehe 20 na
Kwa mwezi wa hiyo Januari 31 ilikuwa ni
Aha. Wewe umeanza February, March, April, May, June, July. July.
Exactly, kama kakabidhiwa mwisho wa Januari ni Julai na.
Hamna shida.
Haya.
Wewe mwenyewe utuambie tu, kwa sababu sisi ikifika tarehe
Ndio.
mheshimiwa huyo atatoka mahabusu anakuja site.
Tunataka eneo. Hey. Salamu alaikum. Habari ya kazi? Unaendeleaje? Salama. Tuambie maendeleo. Hivi ni vyuo vya primary, sekondari.
Hii kuna
Nani? Hivi sekondari, primary, watoto
Hii Vespa.
Mingi.
Msingi
hivi vya msingi vyote. Huku wanawake, huku wanaume.
ya msingi.
Kuna huku na huku. Kuna mlango huu na huku.
Kuna huku na
Ah, huku ni kwa ajili ya wanawake. Wanaume ni kwa ajili ya.
upande wa pili ni
Maana mmeshtuka nimeona 1, 2, 3, 4, 5, 7. Kwa ajili ya wanawake.
alafu na upande wa pili zipo kwa ajili ya wanaume. Ila skuli hii pia imebahatika ujenzi wa vyoo vya GPE.
Aha, kwa hiyo mmeunganisha pamoja.
Ipo.
Viko hivyo
Kwa hiyo wataamua rabu hawa huku wake wanawake watupu, kule ni wanaume.
kwa wanawake watupu. Tunapitia huku.
Kwa hiyo lile wanamalizia.
Lile linachimbwa na hili bado.
Hili ndio walimaliza
Mafundi mko siku ngapi hapa site?
Kama tuko section mbili, walikuwa wachimbaji. Sio kwa siku ngapi leo? Mimi naijenga nikuja kuanza leo hapa.
Nyinyi? Leo. Oh, very right. Sasa inaonekana kazi iliyofanyika ni ya leo. Mafundi mnaochimba, salamu alaikum.
Salama tu mama, habari?
Safi salama.
Salama za nyumbani.
Za kazi.
Safi.
Mnaendeleaje?
Ah, safi.
Yangapi leo site?
Eh?
Leo yangapi site?
Leo? Ah, tulisimamisha.
Mlisimamisha kwa nini?
Alikuwa na homa huyu.
Nani huyo?
Hata sasa hivi hata nyumba ashiki.
Mko site?
Hayo ndo tumeanza.
Haya, tuambie engineer, mnajua vingapi?
Angalia ukasikia kama
Ah, nishaangalia. Asante. Kwenye ziara hii tumekuja specific kwa kuangalia ujenzi wa vyoo. Ziara tumeanza tangu weekend iliyopita, tulianza na mkoa wa Kusini. Lakini leo tukasema tuje kaskazini, specifically katika wilaya ya Kaskazini A. Tumetembelea takriban skuli 11 katika ujenzi wa vyoo. Kitu ambacho nimekiona na engineer upo hapa, hakuna choo hata kimoja eneo ambalo tumepita kuna mafundi wanaendelea na ujenzi zaidi ya mafundi ambao tumewakuta wanachimba mashimo. Maana yake ni kuwa site zote ziko idle. Ziko idle katika kipindi ambacho takriban tunataka utukabidhi kazi kutokana na makubaliano mwezi wa 7 iwe tayari umetukabidhi vyoo ambavyo vimeenda. Kuna changamoto yoyote, wizara ipo, ulete tujuane. Nimekuuliza mwanzoni, shilingi ngapi wizara imekulipa hujui, shilingi ngapi unadai hujui. The first answer ndo first correct answer. Mpaka baada ya kupigia watu wako na kuuliza ndo unakuja kuniambia mheshimiwa, tuliomba hichi tukalipa hichi, na wewe hoja yako ni kuwa una shida ya fedha. Kwa utaratibu huu, ikiwa kampuni ina shida ya fedha, ukiulizwa tu taarifa ya kuwa nakuja kwenye site tangu jana uko nayo. Kama hii ni critical problem ilikuwa tayari ueleze. Kwa hiyo kama wizara shida ya pesa hakuna, kwa sababu pesa za ujenzi huu upo, ulete maombi yafuate utaratibu, pesa zako ulipwe. Inaonekana hufanyi. Tumebakia mwezi mmoja, site zote ziko idle, hakuna site ambayo iko na fundi.
Kuna hii ya potoa.
Site zote nimepita mimi, ukiachia yule ambaye uko na shimo la choo anachimbia choo, napotoa ile ya mwanzo ambayo ya pili ya tatu ambayo nakuta only one single katika site 12 ambazo tumeenda.
Kuna potoa inafanya kazi.
Ratio ni ndogo. Tarehe hizi tulitarajia site zote ziwe busy, mafundi yule anafunga bomba, yule anapiga plaster, yule anatia tiles. Hiyo ndio expectation. Narudi tena baada ya wiki moja.
Ndio. Njoo baada ya wiki moja, lakini
Narudi baada ya wiki moja, hayo maombi ambayo umeomba lete wizarani, nitahakikisha pesa unalipwa, lakini na site ziwe active. Hatuwezi kufanya kazi kwa utaratibu huu.
zitafanya kazi zote, ama ambayo itakuwa zote zitakuwa.
Hatuwezi kufanya kazi kwa utaratibu huu. Tumefikia deadline karibu, vyoo viko hivi. Changamoto, yani mimi nakupa, tunasema ni ile alert. Kampuni yote ambayo itashindwa kukamilisha kazi kwa wakati tunamfutia leseni, na hilo haturudi nyuma. Hatuko tayari hata siku moja. Fedha hizi viongozi wetu wamezileta huku kutatua changamoto za wananchi, na nyinyi mliomba, hamkuja kugongewa milango njoni muombe kazi, mlikuja kwa hiari yenu kuomba kazi. Kwa hiyo kama mmeomba kazi, tumesaiana mikataba, tuheshimu mikataba. Na sisi kama wizara, kama serikali tunaheshimu makubaliano ambayo yapo, lakini hatukubali Kuvunjiwa mikataba na kurejeshwa nyuma, hasa katika shughuli ambazo zinagusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Sasa ni miezi wa 5 site uko nayo. Site nyingine tumeenda aido kabisa, watu wanafanya shughuli zao, haupiti. Hili halikubaliki, na nakupa wiki moja narudi. Nilioyakuta leo site yoyote, ni kila site ambayo nitaenda nikute mafundi wapo wanafanya kazi. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho nimekiona. Injinia wa wizara, hawa watu mwasimamie na muende nao. Tukiwaachia site ziko idle hivi, na sisi tuna la kujibu na la kufanya katika hili, haiwezekani. Kila mkoa tumepangia injinia aweko katika site na watu hakikisha anazunguka. Tumezunguka madarasa yote, mabadiliko tumeyaona. Sasa hivi katika kila shule ambayo unapita tayari ni mwezi huu ni wa vyoo. Hii ziara tumeanza na itaendelea. Leo nipo hapa, kesho nitakuwa kusini. Wilaya zote moja baada ya nyingine lazima nihakikishe ujenzi unaenda kwa spidi ambayo tumetarajia kama kwenye makubaliano, na tukabidhiane kwa kazi ambayo inatarajia. Lakini nije kwa watendaji sasa. Sisi sote, mimi waziri, serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, walimu wakuu, maafisa elimu wilaya, maafisa elimu mkoa, hili lote ni la kwetu. Hizi fedha Mheshimiwa Rais halali kwa pesa hizi. Viongozi wetu wa juu, Mheshimiwa Rais wa Muungano, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, viongozi wetu makamu wa kwanza wote hawalali, makamu wa pili kwa fedha hizi. Mheshimiwa DC, ujenzi uko katika wilaya zetu. Na Mheshimiwa Rais katupa sisi majukumu tumsaidie. Mtusaidie kusimamia haya. Ujenzi uko kwenye maeneo yetu, hawa tubanane nao. Mheshimiwa siku ambayo alitupa zamana wakuu wa mikoa kwa wilaya alisema miradi hii ni ya kwetu, tuwasimamie. Mheshimiwa DC, tuendelee kuwasimamia kuhakikisha kuwa miradi hii inaenda kwanza kwa kiwango kile ambacho kinatakikana, kwa ubora, lakini na spidi ile ambayo inatakikana. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa DC, tangu nimeanza ziara yangu leo tumeona kwa pamoja. Kwa katika hili tutazungumza lugha moja, kama ujenzi wa vyoo katika wilaya hii hauridhishi. Na maeneo yote ambayo tumetembelea hakuna vibarua wala hakuna mafundi ambao wapo. Kwa hiyo kampuni yako itathmini, kwa sababu tunasema shonde shonde kidole na macho. Haturudi nyuma. Haya ndo maisha. Una kampuni yako miaka mingi unafanya biashara. Tukikufutia leseni Zanzibar itakuwa tumekutia damage kubwa sana. Ujirekebishe, uchunge kitumbua chako, na sisi kazi yetu tukabidhi ndani ya muda ikiwa na ubora ambao tumekubaliana. Baada ya hayo, asante sana kunisikiliza.
Mimi ikifika engineer nakwambia sijui mie kwamba kazi hiyo umeshalipwa mtu hela, sijui nyie, na kama hujalipwa basi ofisi zipo hizi, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, sijui umenifahamu vizuri hapo. Njoo tuambie ili tuwabane wao. Umenielewa engineer? Yaani kama kuna mtu kule Wizara ya Elimu ndio yeye ndio msumbufu katika suala la hela, mzee, ili tumkamate yeye.
Nakufahamu vizuri.
Sijui umenielewa vizuri?
Kuelewa.
Wewe sema kwa mkuu wa wilaya ambaye ndo mimi mwenyewe, namba yangu unayo na mimi namba yako unayo. Mimi sina kupigia. Ulishe kunipigia angalau japo siku moja ukaniambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nina tatizo la fedha. Ulishawahi? Ili sisi tubanane huko serikalini kwamba jamani, huyu mtu mliyempa kazi pesa hamjampa. Kama hujasema hakuna atakayejua. Sasa engineer, bwana huyu umemsikia hapa.
Huyu nimeshamsikia.
Ukitoka hapa naomba nenda kafuatilie swala la fedha, huyu bwana apewe fedha ili kazi zifanyeje.
Sawa. Ziendelee.
Na naomba sana ukisha kufuatilia swala la fedha, ameshazipata hizo fedha, na mimi nipigie simu
Sawa.
ili ibaki tumbane yeye. Fundi huku vibarua wapo wengi, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Ukishakuwa na hela vibarua wapo wengi tu wazuri, mafundi wapo wazuri tu.
Ndio, ukishakuwa na hela mambo yanaenda, lakini kama nini kinaenda kidogo kidogo hivi.
Mimi ushauri wangu mmoja tu kwako, hebu sema, ulishawahi kuenda kwa mkuu wa mkoa pale ukamwambia kwamba mzee, mimi sina hela ulishawahi?
Na sisi tunakimbilia kule kwa mwajiri wetu ile wilaya.
Chifu, hebu ngoja, kwa nini nakwambia huku kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya? Sisi tuna mamlaka ya kumweka ndani yoyote. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa, nakuelewa vizuri.
Utahangaika na hawa mainjinia huku. Sisi tuna mamlaka moja kwa moja kwenye sheria kumweka ndani yoyote, ili mradi tu kuwe kuna vigezo vya masharti ya yule mtu ambaye anayetakiwa kuweka ndani. Sijui umenielewa vizuri hapo?
Nakupata.
Kwa mfano wale wateule wa rais, tukipata kibali cha mheshimiwa rais, na mheshimiwa rais anachotaka kazi zake zifanyeje? Ziende. Kama kuna mtu ana delay huko kwa makusudi, hawezi kukataa kutoa kibali cha kumkamata huyo mtu. Sijui umenielewa? Kwa ukipitia kwa mkuu wa mkoa, Mkuu wa mkoa ukimwambia, naamini atafuatilia.
Nakuelewa,
Mkuu wa wilaya ndo mie, ukiniambia na mimi nitawapigia simu. Sijui umenielewa vizuri? Ili wewe kwako lifanyaje, liondoke.
Sawa sawa.
Mimi nilivyoona vyoo hivi haviendi vizuri, mimi wajibu wangu kufanyaje? Kufuatilia na kutoa taarifa. Nimetoa taarifa wizarani, jamani, vyoo huku mimi sijaridhishwa. Moja, sijaridhishwa kwa kwamba kuna maeneo, kwa mfano hawa watu maalum wanao nani mazingira maalum, kuna maeneo huku mmeweka choo kimoja, kwingine hamjaweka. Wengine ni wanaume, wengine ni wanawake. Kwa hiyo lazima tuzingatie jinsia zote. Kwa hiyo katika hii wilaya ya Kaskazini A, ukiwa unafanya mambo ya huduma hizo, inabidi uzingatie na watu wa mazingira maalum, jinsia zote. Sijui umenielewa? Na hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Waziri kwamba lazima tuzingatie jinsia zote. Lakini Tumbatu mpaka leo bado hamjafanya chochote,
Tumeshafanya site.
hakujachimbwa. Setting sio uchimbaji mzee.
Site na uchimbaji tayari. Kuna sehemu moja hapa ndio hajachimbwa bado.
Nasema bado Tumbatu mpaka tunavyozungumza hamjafanya chochote. Mimi bado kwa ile setting mlioifanya ile bado sijaridhika nayo. Ninachokitaka ikifika mwezi wa 7, hiyo tarehe tunakabidhiana. Lakini kama kuna changamoto za kibinadamu njoo sema, au sio jamani? Tunachokisema kuna changamoto njoo sema, mwenzenu nimepata changamoto hii, eh? Kama ni sehemu ya extension basi sisi ni binadamu. Hata hao serikali, wizara huko mliofunga nao mikataba nao ni binadamu. Umenielewa? Ukikaa kimya ni kweli utakuja kupigwa faini, hao watakupiga faini, mimi nakusweka mahabusu. Sijui umenielewa uzuri hapo? Kwa sababu wewe mwenyewe husemi. Yaani tatizo moja tu, kuto kusema. Wewe kila tatizo ulokuwa nalo, namba yangu mimi unayo, na mheshimiwa mkuu wa mkoa itafute namba yake mpigie, au kisha kuniambia mimi na mimi nitamwambia, ili hizi kazi ziende vizuri. Sawa engineer?
Sawa sawa.
Mimi nimezungumza sana hapa kwa sababu nataka wewe usipate matatizo ili na sisi wengine tusipate matatizo. Umenielewa engineer, eh? Haya.
Charles Msuya kutoka kampuni Msuya kutoka
Rogers Chase.
Kampuni
kampuni ya NDH Hydrotech Company Limited.
Mm.
Changamoto iliyopo hapa ni hiyo ya mambo ya pesa, kwa sababu bila pesa huwezi kuendesha kazi hivi, kama ndio maana unaona inaenda kidogo kidogo. Huwezi kwenda kuweka watu wengi, utawalipa nini? Pesa imechelewa, ndio inaenda.
Na
Wanayo vizuri wale,
wanakujibuni vipi?
wanatuambia wameshaongea na wizara huko, nini huko kwa watu wa fedha, tusubiri.
Wewe umeomba
Ndio.
Sasa nyewe mmekabidhiwa mradi, huone kama kampuni yako utaitia jina baya kwamba hammalizi kazi.
Sio umalize kazi kama una pesa ndio utamaliza kwa speed. Ukiona kama kazi inaenda pale vile wana pesa, ndio maana unaona watu wako wanafanya kazi kwa speed. Lakini kama huna utaona unaenda kidogo kidogo.
labda na hiyo barua au ya maombi ushawakilisha yanafika muda gani? Labda sasa hivi
Sasa hivi na wiki mbili kama na nusu.
wiki 2,
Kiasi gani mnadai?
Milioni 465.
Milioni ngapi?
465.
Ah, makubaliano yenu ilikuwa milioni ngapi?
milioni
Ya kazi yote ni 1.2 bilioni.
Bilioni.
465 sasa hivi ambazo zinasombea, labda kwa 400 milioni.
400. 465.